Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, ndugu zangu Waislamu na talabat alilm. Awalan, jambo la kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi juu ya jambo letu hili la leo na mkusanyiko wetu huu wa leo na kikao hichi chetu cha leo ambacho kwamba ni mubarak. Kwa hivyo jambo la kwanza, hamna budi kurejesha shukrani na himdi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, maana haya yote hayakuwa isipokuwa kwa mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote hayakuwa isipokuwa kwa kule kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Kadhalika pia vile vile haya yote hayakuwa isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama tawfiqi illa billah. Kadhalika pia jambo la pili, twawashukuru wote waliolisimamia jambo hili na waliochangia katika daura yetu hii ndogo. Kwa hivyo jambo la pili, tuwashukuru wale ambao kwamba wameisimamia daura yetu hii ndogo, kuanzia wasimamizi wa msikiti huu kutoka kwa imam, kadhalika pia na wale ambao kwamba ni wenye kuswali katika msikiti wetu huu Masjid Al-Ihsan katika mtaa huu wa Mtwapa au katika mji huu wa Mtwapa. Kwa hivyo hamna budi kuwashukuru wote waliofanyaji, waliochangia katika daura yetu hii. Kadhalika pia vile vile almuhadhirun, wale ambao kwamba ni wenye kufanya muhadhara katika daura hii, kama alivyotangulia ndugu yetu Abul Ashbal Salim Asuyuti, Allah muhifadhi, na walillahi alhamdu ameelezea mengi ambayo kwamba tumefaidika nayo. Kwa hivyo kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi. Kadhalika pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kile alichokiongea kiwe katika mizani ya hasanati zake, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na mimi kabla sijaendelea kidogo, napenda kuchangia kadhalika pia vile vile na kuwakumbusha kama alivyowakumbusha ndugu yangu Abu Ashbal, kadhalika pia Abu Zuhair kuhusiana na swala zima la kuhudhuria vikao vya ilmu na Muislamu kuwa na pupa katika jambo kama hili, Muislamu kuwa na bidii katika kuhudhuria vikao vya ilmu na kuhudhuria katika durus na muhadharat na daurat na dawat. Hili ni jambo muhimu sana, na katika yale yenye kuonyesha umuhimu wa jambo hili kuhudhuria vikao vya ilmu ni kauli ya Mtume SAW sallam aliposema kuwa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye kwamba atafata barabara na kufata njia kwa ajili ya kuitafuta elimu ya kisheria, basi mja kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi njia yake kuingia wapi? Ya kuingia peponi. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba yanakurahisishia wewe na kukuwepesishia wewe njia yako ya kuelekea peponi na kukufanyia usahali kuingia peponi ni kujitahidi katika kule kuhudhuria vikao vya ilmu. Na katika vikao vya ilmu bila shaka ukihudhuria haupotezi isipokuwa wafanyaji wazidisha wema katika nini? Katika mizani yako. Kwa hivyo tumeelewana ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mtume asema kuwa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hii ni hadithi miongoni mwa ahadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kuonesha fadhila na fadhail ya jambo hili la ilmu. Kadhalika pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Allah anapomtakia mja khairi basi mfahamisha katika dini, akaifahamu dini na kuifanyia kazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni ahadithi mbili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika aqwali ya ulama, katika maneno ya wanachuoni kuhusiana hili jambo la kuhudhuria vikao vya ilmu na Muislamu kuketi na kusubiria na kuvumilia na kusikiza khairi na kusikiza ilmu. Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah asema majlisu ilmi tajlisuhu khairun laka min ad-dunya wa ma fiha, kuwa kikao cha moja cha elimu, kikao kimoja cha elimu ambacho kwamba huketi ndani yake kwa ajili ya kusikiza ilmu, khairun laka min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kwako wewe hata kuliko dunia na vile vilivyomo ndani ya dunia. Maana dunia haina chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman, kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wasema majlisu ilmin tajlisuhu khairun min ad-dunya au khairun laka min ad-dunya wa ma fiha. Kadhalika akasema wa faidatun tastafiduha, na faida ambayo kwamba utafaidika nayo katika kikao cha ilmu. Ukaketi katika kikao cha ilmu ukapata faida. Hii faida ambayo kwamba utafaidika nayo, la shay'a yazinuha wa yusawiha, hamna jambo lolote ambalo kwamba utoshana na ile faida ambayo kwamba utaipata katika kikao cha ilmu, hamna kabisa. Kadhalika Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah asema kuwa la yanbaghi lirrajuli an yatasahala fi hudhuri majalisi adh-dhikri au al-ilmi was-sa'i ilayha li'annahu qad yastafidu minha faidatan takunu sababan lidukhulihi aljanna. Haipasi kwa mtu na kwa Muislamu kuzembea katika kule kuhudhuria vikao vya ilmu na vikao vya utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili gani Muislamu hafai kuzembea katika vikao vya ilmu na vikao kama hivi? Maana huenda anapoketi katika kikao cha ilmu akasikia faida, ile faida ikawa ni sababu yake yeye kuingia peponi. Na kadhalika pia kuna maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na maneno kama haya ilikuwa ni yatangulize, sababu huyu ni sahabi na wengine ni wanachuoni wa kawaida ambao kwamba si katika masahabi, lakini kwa fanya itangulize maneno kama haya. Lakini qadara Allah ma shafa'a. Umar ibn Khattab asema, akielezea umuhimu wa vikao vya ilmu na fadhila na fadhail za vikao vya ilmu, asema inna rajula, hakika mtu, inna rajula, hakika mtu, la yakhruju min manzilihi, huenda akatoka katika nyumba yake, akatoka katika nyumba yake akaelekea katika kikao cha ilmu, wa alayhi min adh-dhunubi mithlu jibali Tihama, na huenda ikawa na madhambi makubwa makubwa na madhambi mengi kama vile jibali Tihama, kama vile milima ya Tihama, milima ambayo kwamba yapo kwa sehemu za Arabuni. Sasa huenda Muislamu akatoka nyumbani na hali yake ni ana mrundo wa madhambi mengi na madhambi makubwa, tena madhambi ya kuangamiza. Akaja mpaka katika kikao cha ilmu, akaja katika nini? Katika kikao cha ilmu. Fasamia al-ilm, akasikia elimu, wakhafa, akaogopa, warajaa, na akarejea nyuma kutokamana na madhambi yake, wataba, na akatubia, na akatoka katika kikao kama hicho, akatoka katika kikao kama hicho, hana chochote katika madhambi, na maana Allah ashamsamehe kwa kile alichokisikia pale katika nini, katika ilmu, ikawa ni sababu ya kurejea nyuma. Kwa hivyo Muislamu kama huyu akatoka katika kama kile ama akatoka katika kikao kile cha ilmu, wama alayhi min adh-dhunub, hana hata dhambi moja. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema la tufariqu au fala tufariqu majalisa alulama, msijitenge na vikao vya wanachuoni, maana hii ndio natija yake. Fala tufariqu majalis alilm, na msijitenge na vikao vya ilmu, maana hii ndio natija yake. Inawezekana umetoka nyumbani una madhambi makubwa, madhambi yenye kuangamiza, una stress, una dhiki, ukaja katika kikao cha ilmu ukasikia faida moja tu, ile faida ikawa ni sababu ya kuyabadilisha maisha yako na kusamehewa yale madhambi ambayo kwamba uliokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, ya kuongea ni mengi katika yale yenye kuonyesha fadhail al-ilm wal ulama, lakini kulingana na muda basi yatakuja kuelezewa siku nyingine, ama mwingine akija atakuja kuelezea. Wacha mimi niendelee na yale ambayo kwamba nimeamrishwa na kuelekeza kuendelea nayo katika risala yetu hii, usul muhimmatun li shabab al-umma, misingi muhimu kwa umma wa Kiislamu. Na walillahi alhamdu, tumesikia mengi yametajwa kabla yangu mimi. Kuna misingi mingi yametajwa ambayo kwamba yana faida nyingi sana ndani yake. Tayeb. Katika msingi ambao kwamba nitaendelea nao ni al-aslu al-khamis. Al-aslu al-khamis ni msingi wa tano katika risala yetu hii, Usul muhimma li shabab al-umma ya Sheikh Al-Mazru'i hafidhahullah. Tayib, asema Sheikh hafidhahullah, al-aslu al-khamis, msingi wa tano katika risala yake hii, wujubu fahmi alkitabi was-sunna ala fahmi sahabati. Tayib, ndugu zangu Waislamu, msingi wa tano katika misingi yetu haya, misingi ambayo kwamba ni muhimu mno kwa Waislamu na zaidi kwa nani? Kwa vijana wa Kiislamu. Misingi ambapo kwamba ndani yake kuna isma, kuna hifadhi na kuna kule kuwaokoa vijana kutokana na upotofu. Msingi wa tano ni ujubu fahmi alkitab wa sunna, ni wajibu wa kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa sunna, na sunna za Bwana Mtume sallam, ala fahmi as-sahaba radiyallahu anhu, juu ya ufahamu wa masahaba, Allah waridhie masahaba kama hao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna wajibu wa kila mmoja katika Uislamu kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallam juu ya ufahamu wa masahaba. Ndio maana utasikia mara nyingi ahli sunna wasema ni fahamu kitab wa sunna ala salafi umma, kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallam juu ya ufahamu wa salaf wa umma huu. Na wanaposema salaf, kusudio la kwanza na wa kwanza wenye kusudiwa katika salaf ni man? As-sahaba, masahaba wa Bwana Mtume sallam. Na as-sahaba ni wingi wa man? As-sahabiyu. As-sahabiyu ni mmoja katika masahaba. Na sahabiyu kama wanavyosema wanachuoni kuwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni yule ambaye kwamba alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, hali ya kuwa akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala alislam, na akafa juu ya Uislamu. Kwa hivyo sahabi ni yule ambaye kwamba alikutana na Mtume akamwamini na akafa juu ya imani hii ya kule kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa yampasa Muislamu kufahamu kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa nani? Wa maswahaba wale waliokutana na Mtume wakamwamini na wakafa juu ya imani. Kadhalika na wanafunzi wao at-tabi'in wa atba at-tabi'in. Hili ni jambo la lazima, na ndio tofauti kubwa baina yetu sisi ahli sunna na nani? Na ahlul bid'ah. Tofauti kubwa baina yetu sisi ahli sunna as-salafiyun, baina yetu sisi na wazushi ni kuwa sisi tukifuata kitabu cha Allah na kushikamana kitabu cha Allah na kukiamini kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, salafu saleh, wema waliotangulia kuanzia maswahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa maswahaba wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan. Sasa hawa lazima tufahamu kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu kwa ufahamu wao, si kwa ufahamu wetu, kwa akili zetu ndogo na kwa akili zetu finyu. La, tufahamu kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu kwa ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume sallallahu na salafu saleh kwa ujumla. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo ni msingi muhimu sana, kama nilivyowaambia, ndio msingi ambao kwamba ni alfariq baina ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin wa baina man al-mubtadi'a wal hizbiyin. Maana wazushi utasikia wao wasema pia lazima watu wafuate kitabu na sunna, lakini kwa ufahamu wa nani? Utapata ni kwa ufahamu wao na ufahamu wa viongozi wao, kama vile tabligh wanafahamu Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa muasisi wao Muhammad bin Ilyas al-Kandahlawi, si kama vile walivyofahamu nani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wao. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya msingi huu ni kauli ya Allah aliposema, wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yule ambaye kwamba atamkhalifu mtume na kumpinga mtume na kumfanyia mtume inadi, wakati gani? Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa ashabainikiwa na uongofu, ana elimu tayari, ashajua jambo fulani ni sunna na jambo fulani ni bid'a, akakaidi lile jambo la sunna akaliwacha na lile jambo la bid'a akalifanya. Sasa mtu kama huyu, kadhalika mtume akasema wayatabia ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa njia ya nani? Ya waumini. Sasa mahali shahidi ni hapa, Wayattabi ghaira sabili almu'minin. Hapa sabili almu'minin wa kwanza wanaingia nani? Wanaingia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio waumini katika zama zile ambapo kwamba hii aya ilipoteremka, kama ilivyo katika ile aya nyingine katika sura Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala vile aliposema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ina maana kama Mayahudi na Manaswara na wasiokuwa hawa wataamini kama mlivyoamini nyinyi maswahaba, faqad ihtadaw, wataongoka. Lakini wakiamini kinyume na mlivyoamini nyinyi katika itikadi zao na katika ibada zao, wakaenda njia ambayo kwamba ni njia yenye kwenda kinyume na njia yenu, basi watu kama hao itakuwa wamefanyaje? Wamepotea. Ndio Allah yosema fayattabi au ama wayattabi ghaira sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Hasa mtu kama huyu mwenye kukaidi njia na mwenye kukhalifu njia ya mtume na maswahaba wake, tutamuelekeza kule alikoelekea na tutamtia katika moto. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Ina maana upotofu ni mtu kuutaka mwenyewe, kule alikoelekea ndio Allah atamuelekeza kule kule, akienda kinyume na njia nani ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima tufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia, na hii ndio manhaju salaf. Walidha yaqul an-Nadhim, mshairi asema katika mashairi yake, falzam sabila ar-rashidina wala tazigh la yakhda'annaka zukhrufu shaytani fahuwa sabilu ila saadati wal huda wa huwa tariqu li jannati ar-rahmani kun mithla ma kana ar-rasul wa sahbuhu wattabi'una lahum ma'a al-ihsani wahdhar sabila al-halikina fa innaha turdika sunan al-huda bihawani. Falzam sabila ar-rashidina wala tazigh la yakhda'annaka zukhrufu shaytani, fata njia ya wale waliofanyaje, wale waliongoka, ar-rashidin waliongoka. La yakhda'annaka zukhrufu shaytani, yasikuadai mapambo ya shetani. Wa in zakhrafuhu biish bilqawl, usiadaike na rai za watu, kama alivyotaja ndugu yetu katika msingi uliotangulia, usiadaike na rai za watu, rai za watu na fikra za watu, ukaacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwa ajili ya maneno ya watu, kwa ajili ya maneno ya shekhi wako, ya rafiki yako, na maneno ya yoyote ambaye kwamba atakayekuwa, yoyote atakayekuwa, usifate rai yake ukaacha rai ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Fahuwa sabilu ila saadati wal huda wa huwa tariqu li jannati arrahmani kun mithla ma kana ar-rasul wa sahbuhu wa tabi'una lahu ma'a al-ihsani. Maana njia ya maswahaba ama njia ya mtume na maswahaba ndio njia ya kuelekea peponi. Kwa hivyo tahadhari na kupata njia ambayo kwamba ina kinyume na njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Tahadhari na kufuata njia ambayo kwamba ina kinyume na mtume sallam na maswahaba wake. Ima ni njia ya tabligh, ni njia ya ikhwani almuslimin, ni njia ya masufi, njia yoyote ambayo kwamba ina kinyume na njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake, tahadhari nayo. Wahdhar sabila alhalikina fa innaha turdika sunanil huda bihawani. Tahadhari na njia za wale waliopinda na kupotea na walioangamia, kama walivyo nani? Ahlul bid'ah. Kwa hivyo unapokwenda kinyume na njia ya maswahaba radhiallahu anhu, Allah atakueleza kule ulikoelekea na itakuwa ni sababu ya kupinda na kuangamia. Kwa hivyo lazima ufuate njia ya maswahaba. Ndio maana Bin Hazm rahimahullah asema wadhaka sabilul mu'minina wa man yurid khilafa sabilil mu'minina famahtada. Njia ya maswahaba ndio njia ya waumini. Wa man yurid khilafa sabilil mu'minina famahtada, na yule ambaye kwamba atakusudia njia isiyokuwa njia ya waumini, yani njia ya maswahaba, famahtada, mtu kama huyu hajaongoka, amepotea. Kwa hivyo lazima tuifuate njia ya maswahaba, ima ni katika aqida ama katika ibada. Tuzipate njia za nani ama tuifuate njia nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, ima ni katika aqida ama ni katika nini, katika ibada. Na njia yoyote ambayo kwamba imeenda kinyume na njia ya maswahaba katika aqida ama katika ibada, hiyo ni njia nani? Ni njia ya upotofu na ni njia ya bid'a. Wa maana dhalika, na maana ya maneno haya kadhalika na aya, anna man ittaba'a ghayra sabili sahaba radiyallahu anhum fi fahmi ad-dini aqidatan wa ibadatan wa muamalatan wa akhlaqan fa inna Allaha yatrukuhu wa ma ikhtarahu li nafsihi fayakhdhuluhu wa la yuwaffiquhu lilkhair. Kwa hivyo tufahamu katika aya na haya ambayo kwamba tumeelezea kuwa yoyote na hakika yoyote ambaye kwamba atashika njia isiyokuwa njia ya maswahaba na atafahamu Qur'ani na Sunna kinyume na ufahamu wa maswahaba, na ataifahamu dini kinyume na ufahamu wa maswahaba, ima katika itikadi Ama katika ibada, ama katika muamala, ama katika tabia, basi mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamuacha na kile alichochagulia mwenyewe katika nini, katika nafsi yake, itakuwa ni sababu ya kupotea. Mtu kama huyu atapinda na kupotea, ataharibikiwa, wala hawezi kufika katika malengo. Madamu ameacha njia ya maswahaba, ameacha njia ya Mtume sallallahu na maswahaba wake, hawezi kufikia malengo, ina maana hawezi kufika katika pepo. Kwa hivyo njia yote ambayo kwamba sio njia ya maswahaba, ujue haiwezi kufikisha katika pepo. Njia pekee yake ambayo kwamba itakufikisha katika pepo ni njia ya Mtume sallallahu na maswahaba wake. Fahuwa sabilu la sa'adati wal huda wa huwa tariqul jannati arrahmani kun mithla ma kana ar-rasul wa sahbuhu wattabi'una lahum ma'a al-ihsani wahdhar sabila al-halikina fa innaha turdika an sunanil huda bihawani. Kwa hivyo mtu kama huyu Allah hatumwafikisha katika khairi. Wewe kivipi utafanikiwa na kivipi utafika katika malengo wakati uenda kinyume na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sabili, ama Allah subhanahu wa ta'ala sema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah yutuambia tufuate njia yake, na njia yake ndio ile njia alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani na maswahaba wake, na yoyote ambaye kwamba ataenda kinyume na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana njia ya Mtume na maswahaba wake, hakufika katika malengo. Ndio maana katika kila swala tunaposwali na katika kila rakaa tuomba dua na kumwambia Allah, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, siratal ladhina an'amta alayhim. Njia ya nani? Njia ya Mtume na maswahaba wake, Abu Bakar na Umar na maswahaba wengine, khulafa rashidun na baqiyatu sahaba. Kila wakati tuiomba njia hii, Allah tuelekeze katika njia hii, na Allah tuepushe na njia ya Mayahudi na Manaswara na mfano wao. Kwa hivyo lazima tuwafate maswahaba katika kila tunalofanya kubwa na dogo katika dini, lazima tuwafate maswahaba. Asa mtu kama huyu mwenye kwenda kinyume na maswahaba Allah hamwafikishi. Limadha? Likaunihi raa alhaqa wa alimahu thumma tarakahu. Sababu gani? Mtu kama huyu ameiona haki akaijua alafu akaiacha. Asa madamu ameiacha, aljazau min jinsi al-amal, ina maana Allah ataamiliana naye kulingana vile alivyofanyaje, vile alivyofanya. Allah atamlipa vile vile. Ameiacha njia ya maswahaba na ile njia ya peponi, Allah subhanahu wa ta'ala humuondoa katika ile njia ya pepo. Fajazauhu min Allah adlan an yubqiyahu fi dalalihi hairan. Kwa hivyo malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu, maana wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu mtu yoyote. Kwa hivyo kwa uadilifu wake na vile alivyofanya, Allah subhanahu wa ta'ala humlipa vipi? Kumbakisha katika upotofu hali ya kuwa amechanganyikiwa. Fajazauhu min Allah adlan, uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, an yubqiyahu fi dalalihi hairan, Allah ambakishe katika upotofu na mweke katika upotofu hali ya kuwa amechanganyikiwa. Kwa hivyo njia yote ambayo kwamba sio njia ya maswahaba ni njia ya upotofu, na utabakia katika njia kama hiyo hali ya kuwa umechanganyikiwa. Wa fil akhirah, na katika akhira, yu'adhibuhu fi jahannam adhaban azima, na katika akhira Allah subhanahu wa ta'ala atamuadhibu katika jahannam adhabu kubwa na adhabu kali, adhabu yenye kuumiza. Wa hiya marji'uhu, na jahannam ndio marejeo yake huyu. Wa maaluhu, na ndio sehemu yake na ndio mahali pake ambapo kwamba atafanyaje, ataingia. Wasaat marji'an wa maalan, na jahannam ni marejeo mabaya yaliyoje na sehemu mbaya iliyoje. Kwa hivyo umeeleweka msingi kama huu. Al-aslu al-khamis ni kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu waliwemo waliotangulia as-sahaba na nani na wanafunzi wao na wanafunzi wa maswahaba. Kwa hivyo jambo hili la rejea pale katika nini, itiba as-salaf as-salih, kuwafuatanaji as-salaf as-salih, wale wema waliotangulia, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo tunaposema wema waliotangulia, wa kwanza unaingia maswahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa maswahaba mpaka wale al-aimma, wale maimamu wakubwa, kina al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, kadhalika pia vile vile Malik na Ahmad ibn Hanbal, kina al-Imam al-Auza'i wa Malik wa Thawri wa Ibn Uyaynah wa Layth wa Hammad ibn Zaid dhawi al-Ghura wa man fakharat ardu Sham bi kawnihi bi Beirut fi jami' idabuhum al-matar Wa mithlu Waki' wa ibn Mahdi wa ba'dahu Salil Dukayn kulluhum salatun zuhar, wa mithlu ibn Tahman al-imam wa ba'dahu imam wa ba'dahu, hakadha maimamu kama. Wa man ashraka al-islam bin nuri min ilmihi, au man ashraka al-islam bin nuri ilmihi imam Quraish Shafi'i alladhi qahar, kina al-imam Shafi'i, al-imam Ibn Mubarak wa Ahmad wa Ishaqa, hakadha maimamu kama hao. Hawa ndio tunakusudia as-salaf as-salih, wale wema waliotangulia. Kwa hivyo tofauti yetu kubwa na tofauti kubwa baina sisi na wazushi ni katika msingi huu, kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wale wema waliotangulia. Hili jambo lazima lipatikane. Usifahamu kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile unavyotaka wewe, kama walivyo nani mahurafi. Ukiangalia mahurafi watu wa tariqa, ashabul mawali, wao wanakifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume kwa vile wanavyotaka wao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hiyo kwambia dalili ya maulidi. Je, salafu salih walisema kuwa aya hii ni dalili ya maulidi? Ufahamu huu umeutoa wapi? Ufahamu mbovu kama huu, kuwa aya hii yasema tupigeni maulidi, tuimbe, tucheze, turukeruke, tusumbue watu na mafujo? La, utapata kinyume. Sasa hii tofauti kubwa baina yetu sisi na nani? Na hawa almubtadia, wazushi kama vile mahurafi na tabligh na ikhwanul muslimin na rafidha na wengineo katika nani? Katika ahlul bid'ah. Qala hafidhahullah, al-aslu sadis, msingi wa sita baada ya msingi wa tano, al-aslu sadis, msingi wa sita, wujubu lijtimaa fi dini, wajibu wa kujumuika katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu kwa kitu kimoja katika nini? Katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhadharu au walhadhar min at-tahazzubat watafarruq, na kadhalika pia vile vile kutahadhari min at-tahazzubat, kutokamana na nini? Na makundi, watafarruq, na kufarikiana. Kwa hivyo katika misingi ya lazima katika dini yetu ni watu kuwa kitu kimoja juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salaf al-umma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la wajibu. Waislamu wafai kutengana na kule kufarikiana, wafai kitu kimoja. Lakini kuwa sisi kitu kimoja, lazima umoja wetu uwe juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wadalilu qawluhu ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala sema kuwa shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane na kule kutengana. Na hapa bihablillahi jami'an, wanachuoni wametafsiri hablullah kwa tafsiri nyingi, na katika tafsiri ambazo kwamba zimeelezewa katika hablullah ni madha alquran wa sunna, ni watu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hiyo wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hivyo ni msingi muhimu katika misingi ya kisheria kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo madhubuti, ambayo kwamba ni Qur'ani na sunna, na wala tusifarikiane. Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbu al-furqa, Allah hapendi mfarakano. Na kule kufarikiana Uislamu ni jambo la nani? Ni jambo la Ibilisi. Wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa hivyo ni jambo Allah amelikataza watu kufarikiana. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Kwa hivyo ni jambo Allah amelikataza watu kufarikiana na watu kutengana. Na ukiangalia sababu kubwa za Uislamu kufarikiana ni albid'a, bid'a. Maana kabla hapo Uislamu ulikuwa ni kitu kimoja, kana nasu ummatan wahida, Uislamu ulikuwa ni umma mmoja. Lakini zilipozuka bid'a na zilipoanza bid'a, Waislamu wakafanyaje? Waislamu wakaanza kutengana na kule kukatana na kubaguana na kuchukiana. Sababu gani? Bid'a. Kama alivyosema Mtume sallam, innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Mtume akamwambia maswahaba wake katika usia aliohusia kuwa yule ambaye kwamba atabakia umri mrefu baada ya kuondoka mimi, baada ya kuondoka kwangu mimi, ataona tofauti nyingi, na maana ataona nini? Bid'a nyingi. Na njia ya kujikinga na bid'a na njia ya kujikinga na tofauti na mtafaruku katika nini? Katika nini? Madha fa alaikum bisunnati, ni mshikamane na sunna zangu. Kwa hivyo hakuna ambacho kwamba kiliwasambaratisha na kiliusambaratisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya nini? Zaidi ya bid'a. Tayib, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa ma'ana dhalika, na maana Ya jambo hili maana yake an'tasimu bidinillahi, ni mshikamane na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bidinillahi almabni ala alkitabi was sunna, wajtami'u, na mujumuike katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana katika kitabu chake na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tatafarraqu wala takhtalifu, wala msifarikiane na wala msikhalifiane. Na khilafu zinazokusudiwa hapa ni khilafu katika itikadi, watu kuzua katika akida na watu kuja na mambo mapya katika nini, katika itikadi, na kuzua katika nini, kuzua katika dini na katika ibada, watu kuja na ibada mpya mpya. Kwa hivyo msifarikiane na msitengane, mkakatana mkatofautiana. Fayakuna halukum kahali almushrikin alladhina tafarraqu, ikawa hali yenu ni kama vile hali ya nani, ya wale washirikina ambao kwamba walifanyaje, walitengana. Wafaraqu dinahum, na wakaachana dini yao. Fakanu shi'an wa ahzaba, wakawa ni makundi na mapote. Yatakataluna, wakawa wanapigana wao kwa wao, kama ilivyo ile Uislamu, kapata Uislamu wapigana wao kwa wao. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya hizi bid'a, ikawa wanakatana wao kwa wao. Wayataswarauna, na wanapigana miereka wao kwa wao. Fadhaufu, wakafanyaje? Wakadhoofika, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tanaza'u watafshalu fatadhhaba rihukum, wala msifanyaje, msigombane. Kigombana na natija ya kugombana mtafeli, na mnapofeli nguvu yenu itafanyaje? Nguvu yenu itapungua na nguvu yenu itaondoka. Kwa hivyo Allah asema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kwa hivyo utapata zile umma zilizotangulia zilisambaratika, wakapigana miereka na kupigana vikumbo wao kwa wao, wakadhoofika. Wadhahabat quwahum, na nguvu zao zikafanyaje? Zikaondoka, zikapotea nguvu zao. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kule kutengana. Maana ni mwajua umoja ni nguvu, na kule kutengana ni udhaifu. Na mara nyingi adui yapata mwanya katika nini? Watu wanapofanyaje? Wanapotengana na kule kukatana, bali adui yapata mwanya kufanyaje? Wa kuingia. Watasallatu alaihim aduwwuhum, na kadhalika pia vile vile jambo kama ile kule kutengana kukatana ikawa ni natija ya nini? Ya kule kusalitishwa juu yao nani? Maadui. Waqad qala ta'ala, yasema la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe kitu kimoja juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu waliomo waliotangulia, na si umoja tu, umoja wa viwiliwili, lakini nyoyo za tofautiana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kulikuwa ni umoja wa Mayahudi. Ukiwaangalia katika viwiliwili vyao utaona ni kitu kimoja, lakini nyoyo zao ni nyoyo ambazo kwamba zachukiana na kule kutengana. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya zile bid'a ambazo kwamba walikuwa wakizizua baina yao kwa wao, na ikawa hawakatazani. Tayib. Huu ni msingi wa ngapi? Msingi wa sita. Al-aslu sabi. Adhana tena jamaa, basi. Adhana. Na. Na. Inshallah. Kwa hivyo tutakoma hapa alafu tutaendelea inshallah baada ya swala hii, tutaendelea na misingi mingine.